Ofisi ya TAKUKURU Mkoa wa Ruvuma imefanya kazi zifuatazo. Tukianza na uchunguzi na mashtaka. Ofisi ya TAKUKURU Mkoa wa Ruvuma imepokea taarifa 298 kutoka kwa wananchi kupitia vyanzo mbalimbali katika kipindi hicho. Idara zinazoongoza kulalamikiwa ni hizi zifuatazo. Kwanza kabisa ni serikali za mitaa. Ninaposema serikali za mitaa, hii inajumuisha ofisi za wilaya, kata, vijiji na mitaa ambazo tulipokea taarifa 70. Ardhi taarifa 53, polisi taarifa 30, mahakama 26, kilimo 23, elimu 19, ujenzi 13, afya 11 na vyama vya siasa 11. Sekta nyingine zilizolalamikiwa katika kipindi hicho ni maji, misitu, mifugo na uvuvi, mifuko ya hifadhi za jamii, fedha, maliasili, NIDA katika zoezi la uandikishaji la kuandikisha wananchi katika vitambulisho. Na sekta zingine ni sekta binafsi, sekta nyingine kama vile viwanda, ulinzi, ustawi wa jamii, michezo, mawasiliano, sheria na sheria. Katika kipindi hicho majalada ya uchunguzi 45 yalifunguliwa na majalada ya uchunguzi 22 yalikamilika na kutumwa katika mamlaka za juu kwa mapitio. Majalada yaliyopelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kuombewa kibali ni 9 na tayari yaliyopata kibali cha mashtaka ni majalada 4. Fedha zilizookolewa. Ofisi ya TAKUKURU Mkoa wa Ruvuma katika kipindi hicho iliweza kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 53 na elfu arobaini na mia nne na themanini na nne na senti 96 ambazo katika sekta ya afya ziliokolewa shilingi milioni 44 laki tatu arobaini na nane na mia saba hamsini kama mishahara hewa. Sekta ya elimu ziliokolewa shilingi milioni 3 na TAMISEMI ziliokolewa milioni 5 elfu tisini na moja mia saba thelathini na nne na senti 96 kama mishahara hewa. Fedha hizi zimerejeshwa serikalini. Aidha, fedha kiasi cha shilingi 600,000 zilirejeshwa kwenye kikundi husika ambako zilichukuliwa kinyume na utaratibu.